Utamtwaa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Na ukiacha wengine wote, utakaa na huyo peke yako tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo.
Miriam, utamtwaa mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Na ukiacha wengine wote, utakaa na huyo peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo.
Utasema hivi kwamba mimi Agostino
Mimi Agostino
na kutwaa wewe Miriam
na kutwaa wewe Miriam
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi
niwe nawe tangu leo hivi hata milele, katika mema, katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukutunza mpaka kufa,
hata milele, katika mema, katika mabaya, katika utajiri na katika umasikini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu, hivyo Mungu anisaidie.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu, hivyo Mungu anisaidie.
Makofi na vigelegele kwa kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi hata milele, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umasikini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
Kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe leo na hata milele, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
nikupende na kukutunza na kukutii mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
nikupende na kukutunza na kukutii mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu, hivyo Mungu anisaidie.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu, hivyo Mungu anisaidie.
Makofi tena na vigelegele kwa sifa. Makofi tena jamani na vigelegele. Naonyesha hapa kuna pete. Pete ni zawadi moja kubwa sana. Kwa mtu asiyejua naona kama pete ni kitu cha kawaida, lakini kumbe pete ni kitu ambacho ni cha maana sana, kama vile walivyoagana namna hii. Na hii pete mnaona haina nyufa, haionyeshi kwamba umeunganishia wapi, ikimaanisha kwamba ndoa yao haitakuwa na nyufa. Alafu wewe utakuwa unafuata nyuma yangu. Kidole cha pili kutoka kwenye kidole kale kadogo, basi utakuwa unasogeza taratibu mpaka mwisho, na utakuwa unasema maneno hayo. Mpe maiki kwenye. Nasema kwamba nakupa pete hii
Nakupa pete hii
kama dalili ya maagano
kama dalili ya maagano
ambayo tumeagana leo hivi,
ambayo tumeagana leo hivi,
na kama amana ya kupendana,
na kama amana ya kupendana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Nakupa pete hii
Kama dalili ya maagano
kama dalili ya maagano
ambayo tumeagana leo hivi,
ambayo tumeagana leo hii,
kama dalili ya kupendana,
na kama dalili ya kupendana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Unganisha mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu hii ni amri ya Mungu, na ya kuwa mmeoana na kukubaliana katika ndoa takatifu, mkakiri hayo mbele ya Mungu na mkutano huu, kwa kupeana pete na kwa kushikana mikono, na watangaza kuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awahifadhi, awalinde. Bwana awaangalie kwa rehema na upendo wake, awajalie wingi wa baraka ya rohoni na neema Mkae pamoja katika maisha haya na hatimaye muwe na uzima wa milele. Amina.